Kwingineko, katika kisa cha kutamausha, maafisa wa gereza la King'ong'o mjini Nyeri wanadaiwa kuvamia na kuwajeruhi wakazi katika mtaa wa mabanda ya Wetembere kunradhi, viungani mwa mji huo. Inadaiwa maafisa hao walitekeleza hayo baada ya mfungwa kutoroka gerezani. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja alikuwa katika kijiji hicho na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Huu ni mtaa duni wa Wetemere, viungani mwa mji wa Nyeri. Wakazi wa eneo hili wakiashiria masikitiko na mahangaiko makubwa baada ya saa kadhaa ya dhulma za maafisa wa gereza.
Nakuja wakisema ati kuko na mfungwa ametoroka. Sasa walikuwa wanapitia manyumba zetu, wanavunja manyumba na hata kuko na nyumba wametoa hata simu na wakapiga mtoto mmoja wa jirani.
Faith Mwende ni mtoto mwenye umri wa miaka 8. Licha ya umri wake mdogo, hakusazwa katika shambulizi hilo. Mwendo wa saa 11 alasiri, Mwende alikuwa peke yake nyumbani kwao walipoingia maafisa hao wa gereza la King'ong'o. Walipoondoka, walimwacha mtoto huyu na jeraha kubwa lililovuja damu na kuhatarisha maisha yake. Uchunguzi wa daktari ukiashiria kuwa Mwende alidungwa shavuni na kipande cha mbao.
Baba mwingine alikuwa amekuja, nikafungua mlango, akafungua mlango na nguvu tena, nikienda kutoka akanidunga na kimti, nikapata kishimo.
Sasa ilikuwa jeraha baya juu hapa ameshonwa na nyuzi samba ndani na nyuzi samba nje.
Mita chache tu kutoka nyumbani kwa kina Mwende, mwanamume mwenye umri wa makamo anauguza majeraha. Kwa kuhofia usalama wake, hakutaka kuonekana kwenye runinga.
Mi nikapata mwingine amenipoint na gani hivi, akaniambia lala chini. Mi nikalala chini. Hao wote wenye walikuwa huku walirudi wakanichapa.
Kulingana na wakazi, chanzo cha shambulizi hili la kinyama linalodaiwa kutekelezwa na maafisa wa serikali ni kutoroka kwa mfungwa kutoka gereza hilo.
Kila mfungwa akipotea, hiyo ndio inakuwa rutini ya kutandika watu.
Waliojeruhiwa wakipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Nyeri kwa matumaini makubwa kwamba kitendawili cha mashambulizi ya aina hii ambayo imekuwa kawaida kitateguliwa na mnyonge atapata haki yake. Hapa ni katika kijiji cha Wetemere viungani mwa mji wa Nyeri. Katikati ni mto Chania na upande ule mwingine ni gereza la King'ong'o ambapo maafisa hawa wa gereza wanadaiwa kuvuka kutumia kivukio hiki na kuja kutekeleza unyama katika kijiji hiki ambapo wameumiza raia. Kwa sasa raia wa hapa wanachotarajia ni haki kutoka kwa afisi husika. Nikiripotia KTN News kutoka Nyeri, jina langu ni Ibrahim Karanja.